Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Nikukumbusha tu kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujasubscribe na kuwa mwanafamilia wa Hatua TV, kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Lakini kama tayari ni mwanachama, share na ndugu jamaa na rafiki, na kumkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, pia tu follow nasi tuta follow back ili tuendelee kupeana updates na habari tofauti tofauti. Kama unakumbuka siku chache zilizopita, ni siku moja mbili hivi, nilikuletea taarifa inayomhusu mwanadada Zuchu ambaye alitangaza wazi kabisa kwamba kwa sasa hapendi na hafurahishwi kufananishwa na watoto wa kike kwa sababu amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vingine ambavyo anastahili kulinganishwa ama kufananishwa na watoto wa kiume kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuandika, lakini pia anatengeneza hit song kali na pia anatarajia kuachia nyimbo zingine mbili ambazo zinaenda kuthibitisha ubora wake zaidi. Sasa mara baada ya taarifa hiyo ilienea sana katika mitandao ya kijamii, lakini leo Konde Gang FC wamecharuka vibaya mno na kukejeli baadhi ya vitu ambavyo vimefanywa na team WCB, kitu ambacho wao hawakukifurahia kabisa. Kuna picha ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii leo hii ikimwonyesha Ibraah wa Konde Gang pamoja na Zuchu huku wakiwalinganisha. Kwa mfano profile ya Ibraah, ngoja nikusomee hapa ili uelewe ni kwa nini Konde Music Worldwide wamemind na hawajafurahishwa kile ambacho kimefanyika na team WCB. Lakini ndio ushindani bwana na utani. Hii ni sawa na Simba na Yanga. Tunafahamu wale ni watani wa jadi ambao pia nao wamekuwa wakitaniana kwa namna tofauti tofauti. Sasa hawa pia ni watoto wa baba mmoja na wanataniana kwa namna tofauti tofauti. Ukipita kwa Chinga ama Ibraah inasomeka na posti 124, ana followers milioni 1.7, lakini pia amewafollow watu 507. Profile yake inavyosomeka ni musician from East Africa Tanzania, kwamba ni mwanamuziki kutoka Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania. Signed under Konde Gang, amesainiwa na record label ya Konde Gang. For booking your Ibraah management, kaiandika hapo na namba zikaandikwa pale. Ukija kwenye upande wa Zuchu, yeye inasomeka kwa Ibraah ni Ibra_TZ, kwa Zuchu inasomeka ni official Zuchu. Akiangalia kwenye posts ni 195, followers ni milioni 5, aliyowafollow ni 636, huku profile inasomeka ni Zuchu musician from East Africa Tanzania vile vile. Pia naye signed under WCB_Wasafi, lakini pia Jalo and Fire Acoustics zinapatikana hapo chini. Sasa caption iliyosambaa sana katika mitandao ya kijamii ni kwamba Zuchu amefikisha followers milioni 5 huku Ibraah akiwa na followers milioni 1.7. Na ikumbukwe wote hawa walitambulishwa sawa na wana miaka miwili kwenye game. Mpaka sasa toka kutambulishwa kwao hawa watu wana umri sawa kwenye game, lakini cha ajabu mwanaume amezidiwa na mwanamke katika kila kitu. Sasa hii ni ujumbe ambao wameishi nao sana team WCB wakimzungumzia Ibraah kwamba amezidiwa na mwanamke karibia kila kitu, kwamba Zuchu amemzidi Ibraah kwenye kila kitu. Sasa kitu hiki ndio kimechowakera zaidi na kuwafanya Konde Music Worldwide wale followers na kuwa na kupita pia katika page tofauti tofauti ambazo zimeposti relation hiyo na kuandika maneno mazito mazito ambayo si rafiki. Sitokusomea comments zao zote, lakini ningekutajia page ambazo wameposti hizo, lakini itakuwa pia ni promo ya bure ambayo tunawapa, ila asilimia kubwa ya team WCB wameiposti hiyo na team Konde Gang ndio wamekuja kucharuka zaidi kwamba amemzidi kila kitu nini na nini, huku pia na wao wakiendelea kumsifia Ibraah kwamba ni msanii pekee ambaye ameachia albamu yake mpaka sasa. Je, Zuchu ana album gani na ina mafanikio yoyote? Na huku akisema pia ni mtu ambaye ameachia album bila promo kubwa na inaenda yenyewe akisimama mwenyewe, tofauti na nguvu kubwa ambayo imekuwa ikifanyika ya Zuchu na management yake huku akibebwa. Lakini wengine wameenda mbali zaidi kwamba ni kweli lazima aende kwa sababu anaboostiwa na bosi wake. Mali ya bosi lazima ilindwe na ithaminiwe kwa kiwango kikubwa zaidi. Ndio kitu ambacho kimemfanyia Zuchu aende Mbali zaidi. Lakini upande wa pili WCB na wao wamezidi kuisifia kwamba mwanadada Zuchu hawezi kufanana na Ibraah kwa sababu hana kiburi na maringo kama Ibraah, na amekuwa akifanya mziki unaoeleweka, mtunzi mzuri, lakini pia WCB ni chama la wana. Kuweka kitu hiki clear, ni kweli mnaweza mkaanza pamoja, lakini mafanikio yaweza kawa sawa. Kwa nini wasimzungumzie Lavalava ambaye alitangulia muda mrefu, lakini pia anaweza kawa anazidiwa na Zuchu katika baadhi ya mafanikio. So ni swala la imani, lakini pia ni swala la muda, kama ambavyo alizungumza Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz, kuhusiana na kutofanikiwa ama kuchelewa kutoboa kwa Lavalava. Tukija kwa Ibraah, tumpe pongezi zake, anastahili kupewa pongezi kwa sababu ye mwenyewe pia anajituma. Ndiye of course ni firstborn wa Konde Music Worldwide, lakini pia tusisahau kwamba Konde Gang ni recording label iliyozalishwa kutoka WCB. Hii ni kutokana na ukweli kwamba bosi wa recording label hiyo alikuwa WCB, lakini mwisho wa siku na yeye akaona maisha anaweza akaendelea upande mwingine na kuwa signed under Konde Gang ambayo alianzisha mwenyewe kama CEO baada ya kuondoka WCB. Hivyo ukuaji wa Ibraah unastahili kupongezwa, na yeye mwenyewe katika kipindi cha hivi karibuni Ibraah amekuwa akiandika maneno mengi sana kuhusu muziki, huku pia akisisitiza kwamba bila ya muziki maisha yake yasingekuwa na maana. Lakini kuna nyingine alisema muziki unamfanya kusahau vitu vingi sana vinavyoumiza na kumfanya kuwa huru, huku pia akisisitiza kwamba hata wote wamuache na vyote vimuache, kamwe atabaki na muziki peke yake, kwa sababu ndio hauwezi kumwacha na ndio ulioko kwenye damu. Ni kitu kizuri kusifia mafanikio ya msanii wako, ni kitu kizuri kumsifia mtu unayempenda, lakini ni kitu kibaya zaidi kukandamiza harakati, nguvu za upambanaji ya mtu mwingine. Hii inakuja kipindi ambacho pia Anjella amekuwa akisemwa sana kwamba alikuwa analinganishwa na Zuchu, kwamba imekuwaje na yeye mwenyewe amepotea na mambo mengine kadha wa kadha, jambo ambalo kiuhalisia hatuwezi kwenda into details, ila ukweli ni kwamba kila mmoja ana namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemfungulia riziki yake na huwezi kuzuia riziki ya mtu. Sawa na mtu saizi akasema azuie riziki ya Zuchu, atakuwa anajisumbua bure, kwa sababu ni mtu, ni mwanadada na ni msanii ambaye kiuhalisia nafasi yake imekuwa ni kubwa sana, na ndiye mtu ambaye kwa sasa amekuwa na nguvu kubwa ya kuendelea kung'aa na kufanya poa zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, lakini hii haimaanishi kwamba unaweza ukazuia ama unaweza ukaondoa ule uhalisia kwamba ni kweli mwanadada anang'aa, ni kweli mwanadada ana nafasi kubwa, lakini haimaanishi ama haiondoi ukweli kwamba tayari Ibraah na yeye anatakiwa kupewa heshima yake. Maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, kama wewe ni team WCB, andika ujumbe wako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Na wewe kama ni team Konde Gang ama Konde FC, pia andika ujumbe wako na mimi nitapita nao moja kwa moja. Kikubwa tu usiandike matusi na angalia lugha iwe ni ya kubalance, kwa sababu yes, ushindani ni ruksa na kubishana ni jambo la heri na ni huru kabisa. Hii ni Hatua TV with you everywhere.